Tafadhali bonyeza alama ya subscribe iliyoko chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante sana.
Ebana, baada ya kumkosa kiungo mkabaji wa klabu ya soka ya Kaizer Chiefs James Agyekum Kotei, uongozi wa klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans umehamishia nguvu zao kwa winga wa zamani wa klabu ya soka ya Simba ya Dar es Salaam Shiza Ramadhani Kichuya, ambaye hivi sasa anatumika kunako klabu ya soka ya ENPPI pale nchini Misri, akitokea klabu nyingine ya hapo hapo nchini Misri kwa mkopo. Na inasemekana Shiza Ramadhani Kichuya alitafuta nafasi ya kuweza kurejea nchini Tanzania ama kuweza kutumikia klabu nyingine yoyote barani Afrika kutokana na kuwa na wakati mzuri, kutokuwa na wakati mzuri kule nchini Misri na kuweza kiwango chake kushuka. Kwa hivyo basi uongozi wa klabu ya soka Dar es Salaam Young Africans ukaona ni nafasi muhimu wa wao kuweza kuinasa saini ya winga wa zamani huyu wa timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars pamoja na klabu ya soka ya Simba. Lakini kama tunavyojua safari yake ya maisha ilianzia pale Mtibwa Sugar kabla ya kujiunga na mabingwa hao watetezi wa ligi kuu soka Tanzania bara. Hapa nawazungumzia Simba Sports Club. Kwa hiyo hii ndio taarifa ambayo imekuwa ina trend sasa kwenye mitandao mingi ya kijamii pamoja na vyombo vingi vya habari vikihusisha usajili huu wa Shiza Ramadhan Kichuya bin Yahaya kutokea pale ENPPI ya nchini Misri kuja hapa nchini Tanzania kuitumikia Dar es Salaam Young Africans ya hapa nchini Tanzania. Na kadri tunavyojua dirisha la usajili limebakisha takriban siku mbili kuweza kukamilika, na vilabu vina haha kuweza kukamilisha sajili mbalimbali ambazo wanaona zitawasaidia kuelekea kumalizika kwa msimu huu wa 2019 2020 wa ligi kuu soka Tanzania bara. Na klabu ya soka Dar es Salaam Young Africans, kama jinsi ambavyo tunajua, imekuwa ni klabu ambayo imeitumia ama imelitumia dirisha hili effectively ikiweza kusajili wachezaji zaidi ya watano kwenye dirisha hili dogo, lakini pia ikiweza kuacha wachezaji watatu ambao ni Juma Balinya, Sadney Urikhob, lakini pia David Molinga Falcao, naye inasemekana uongozi umeshamtupia virago na hataweza kurejea kunako klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans. Kwa hiyo so far hichi ndicho kitu ambacho kinaweza kutokea. Kama juzi siku ya Jumamosi ya tarehe 12, Antonio Nugaz aliweza kuzungumza na kusema kwamba baada ya tetesi zile za Dar es Salaam Young Africans kumtaka James Agyekum Kotei, aliweza kusema kwamba taarifa hizo ni za uongo, Yanga haiwezi kumtaka mtu kama Kotei. Akaweza kuongea vitu ambavyo pengine vinaashiria ni jinsi gani ambavyo alimdharau yeye Kotei kwa personally Antonio Nugaz, lakini pia akaweza kusema hana nafasi ya kucheza ndani ya klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans, akimtaja James Kotei anazidiwa uwezo na kina Makame, akimtaja anazidiwa uwezo na kina Mo Banka na wachezaji wengine. Hiyo ni kauli ya Antonio Nugaz wakati ambapo alikuwa anahojiwa na kituo kimoja cha radio pale jijini Dar es Salaam. Lakini sasa taarifa hizi tena zinaweza kutoka kwamba wametuma ofa ama wanamtaka Shiza Ramadhani Kichuya, na inasemekana kwamba Kichuya tayari ameshakwea pipa kwa ajili ya kuja hapa nchini Tanzania, kuja kujiunga na miamba hiyo ya soka hapa nchini Tanzania. Kama tunavyofahamu, Kichuya alitafuta nafasi ya kurejea kunako klabu ya soka ya Simba, lakini ikaonekana kidogo imekuwa changamoto kutokana na ujio wa mwalimu mpya Sven van der Broek, lakini pia ukubwa ama upana wa kikosi cha klabu ya soka ya Simba, waliona hawana nafasi ya kuweza kumchukua Shiza Ramadhani Kichuya bin Yahaya ambaye ameitumikia Simba takribani misimu mitatu kabla ya kuweza kuuzwa na kwenda kule nchini Misri. Kwa hiyo inaonekana ni jinsi gani ambavyo Shiza amekuwa akistruggle kule nchini Misri tangu ambapo ametoka hapa nchini Tanzania, hajaweza tena kurejea kwenye timu ya taifa ya Tanzania tangu ambapo ameuzwa na klabu ya soka ya Simba. Kwa hiyo unaweza kuona ni jinsi gani ambavyo kiwango chake ama uwezo wake umeweza kudrop kwa aina ya timu ambayo ameweza kwenda. Lakini ukimtizama Shiza Ramadhani Kichuya wa Simba msimu wa kwanza ambao alisajiliwa kutoka Mtibwa Sugar akiwa mfungaji bora wa ligi, lakini pia akionyesha kiwango kizuri kabisa kwenye michezo mbalimbali ya ligi kuu soka Tanzania bara. Sio rahisi kudhani kama angekuja kudrop na kuwa kwenye situation ambayo yuko nayo kwa hivi sasa. Kwa hiyo ameona pengine njia yake ya kuweza kurudisha ule uwezo ambao alikuwa nao msimu wa kwanza tu akijiunga na Simba Sports Club akitokea Mtibwa Sugar ni njia pekee ya kuweza kurudi hapa nchini Tanzania na kutumikia klabu yoyote ambayo inapatikana nchini Tanzania. Na ofa ambayo inaonekana iko mezani ni ofa kutokea kwa mahasimu wa jadi wa klabu ya soka ya Simba, Dar es Salaam Young Africans. Kwa hiyo Tunasubiria endapo Kichuya ataweza kumwaga wino kwenye siku mbili hizi ambazo zimeweza kubaki katika klabu ya soka Dar es Salaam Young Africans. Kama tunavyofahamu, Kotei yeye ameweza kuandika kwenye ukurasa wake wa Twitter baada ya tetesi hizi kuweza kusambaa sana kwamba Kotei huenda akajiunga na Dar es Salaam Young Africans. Yeye akaandika kwamba ni ukweli Yanga wameweza kumtafuta, lakini hawezi kujiunga na klabu ya soka ya Yanga kutokana na yeye ameshaitumikia klabu ya soka ya Simba, kwa hiyo yeye ni Simba damu. Ndio kwenye ukurasa wa Twitter wa James Agyekum Kotei aliweza kuandika ujumbe huo. Sasa tunamsubiria Shiza Ramadhani Kichuya na yeye kama ataweza kujiunga na Dar es Salaam Young Africans. Na kama tunavyojua Shiza Ramadhani Kichuya amewaadhibu Dar es Salaam Young Africans takriban mara tatu kwenye mechi ambazo amefanikiwa kukutana nazo, akifunga bao la kwanza tu msimu ule ambao amejiunga na klabu ya soka ya Simba, akipiga bao lile la kona, na tangu bao lile ama tangu sare ile ambayo Simba ilipata dhidi ya Dar es Salaam Young Africans mpaka leo Simba Sports Club haijaweza kufungwa na Dar es Salaam Young Africans tangu siku ile ambapo Shiza Kichuya alisawazisha lile bao na Simba kupata sare, mpaka leo Simba haijawahi kufungwa tena na Dar es Salaam Young Africans. Kwa hiyo Kichuya anaonekana ni mtu ambaye kidogo ana struggle sasa hivi kwenye maisha yake ya soka, lakini ndo sehemu ya mpira wenyewe, ndo sehemu ya uchezaji. Kwa hiyo inawezekana akaweza kurejea hapa nchini Tanzania kama tulivyoona wachezaji wengine. Haruna Niyonzima amerejea nchini Tanzania, tumeweza kuona amerejea Yanga, lakini pia tulimshuhudia Ibrahim Ajib baada ya kuona yeye anatamani kuchezea Simba akatoka Yanga akaelekea Simba. Kwa hiyo ni changamoto hizi za kuhama wachezaji, na mashabiki inabidi waelewe kwamba hii ni kazi, na endapo mchezaji mmoja anatoka sehemu nyingine na kwenda sehemu nyingine ni sehemu ya maisha yake, ni sehemu ya kazi yake. Kwa hiyo hata James Kotei angekuja hapa nchini Tanzania kuitumikia Yanga, nafikiri mashabiki wa Simba pengine wangemuelewa kwamba ni sehemu ya kazi yake, kwani wao pia walimchukua Haruna Niyonzima kutoka Yanga akiwa ni mchezaji tegemeo na akaja kucheza klabu ya soka ya Simba, japo mashabiki wa Yanga kidogo walikuwa na changamoto ya kuelewa kwa kuchoma jezi na kufanya vitu vingi, lakini mashabiki wa Simba walipompoteza Ajib kwenda Yanga hawakuchoma jezi wala hawakufanya kitu chochote, walielewa tu, japo walikuwa wanaumia kwenye roho, lakini walielewa mwisho wa siku huu ndo mchezo wa mpira wa miguu ambao unahusisha kutransfer mchezaji kutoka sehemu moja kuelekea sehemu nyingine. Hebu nipe wewe comment yako, unazungumziaje uhamisho huu? Je, ungependa Shiza Ramadhani Kichuya arejee hapa nchini Tanzania na kuitumikia Yanga? Na je, akirudi Yanga, wewe kama ni shabiki wa Simba utalichukuliaje swala hili la Shiza Ramadhani Kichuya?
Kufika hapo sina la ziada, gonga like kwenye video, drop your comment. I go by the name Azarali Azar Ali, and this is Azarsports. Muchas gracias.